Yes, another week of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's another time tunapeana zile habari za burudani na za kuburudisha pia kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.
Na za kuburudisha.
Thank you very much kwa kutazama show. Mimi naitwa Sam.
Mimi Suzy aka Suri baby, weekend yako imeendaje? Sisi tuko fresh kabisa e bwana, lakini mchongo mzima ni tatu mzuka. Watu bado wanaendelea kupata hela zao na nini, maisha yanabadilika eh, wanaendesha ndiga kali, mtoto bebe kali na vitu kama hivyo hapo. Sasa hivi bwana, tatu mzuka ile imeenda pande za Arusha ambapo ameipata Moses Urio, ambapo hata familia yake wenyewe walikuwa hawaamini mpaka walipoona ule mtonyo wakajua okay, kumbe bwana tatu mzuka ni ya kweli.
Yes, most of the time wakati unacheza Tatu Mzuka unaweza kuwa unacheza huko kivyako tu, umeona bana, na kisimu chako nini, unatuma zako of course pesa, umeona bana, Tatu Mzuka unajaribu bahati yako, unatuma namba zako za bahati na mwisho wa siku unaibuka kuwa mshindi.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa ule ushindi ndio unakuwa una impact kubwa zaidi kwenye maisha yako na ya familia yako kuliko hata ile message uliyoituma wakati unaanza kucheza Tatu Mzuka.
Sana. Yeah. Kwa sababu unacheza ukiwa hauamini kama ni kweli.
So hivyo so play and win, cheza na ushinde. Moses Urio kutoka Arusha, maisha yake na maisha ya familia yake yamebadilika right now na tunampa hongera yeye, lakini pia Tatu Mzuka ambao amemwezesha kushinda.
Sana.
It's very simple, popote pale ulipo Tanzania, kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Tigo Airtel unachagua option ya kulipa bill, unachagua zile namba zako tatu za bahati
Go. Ambazo ni 555111.
au 448 au 777 au 66 well, 555111 ni namba ya kampuni, si ndio?
Kumbu, kumbu, kumbu. Yes. Hey, hey. Kumbu kumbu namba
Hiyo ndio kumbukumbu namba, alafu unakwenda kuchagua namba zako tatu za bahati.
ambazo ni 258 kwa leo Jumatatu, right?
Susan anakuchagulia 258.
58.
Unaandika 258 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unachagua of course, unaweka kiasi cha pesa ambacho unataka kucheza siku hiyo. Huwezi kujua jinsi gani maisha yako yatabadilika. It's very simple, play and win. Unasema cheza na pia ushinde. Tatu Mzuka. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Usipitwe na story zote leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie. Tuko na wasanii wote na party yao waliofanya katika kumkumbuka miongoni mwa wasanii wakali wa hip hop na rap Tanzania, Albert Mangwair, rest in peace.
Oho.
Ilikuwa ni Club Maisha, story yote hiyo tunayo.
Huyu jana anaimba nani? Country Boy anaimba kama Mangwair. Who's that other guy? Anaimba kama Mangwair. Nani? Stereo anaimba kama Mangwair. It's like everybody sing like Mangwair, man.
Lakini pia Mr Nice amerudi tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV na kusema kwamba Dudu Baya amechoka.
Mama yangu.
Umeona bana?
Dudu Baya aliwahi kunivamia kwenye jukwaa akanipiga ile kutafuta kiki, lakini matokeo yake badala ya ile kiki kupata ikawa ndo kabisa ilimwangusha. Sasa hivi hata sijui anakaa uchochoro gani.
Kutoka kwenye Bongo Movie ni Rado ambaye yeye anasema kwamba wanawake kwenye Bongo Flava nao pia ni wahuni.
Si vizuri kuuliza swali baada ya kuuliza swali, lakini wewe unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava?
Leo katika KKM tunayo video ya huyu mtoto ambaye of course inafundisha wale watu wote ambao wanapenda kutumikisha tumikisha watoto badala ya kuwaacha wasome kwamba bana, don't try this at home, au sio?
KKM. Wadogo wasome, yes. Yeah, don't try. Hiyo don't try kabisa.
Huyu binti aliambiwa atengeneze ndizi na nyama, azinapike chakula ambacho ni mixture ya ndizi na nyama.
Yes. Apike chakula ndizi na nyama. Na nyama eh.
So
Sasa alichokifanya, najua tayari bosi wake alikuwa tayari ameshanunua ndizi na nyama ameweka. Sasa
vingine ambavyo vinahitajika kuwepo kwenye huo msosi ili ukamilike.
hoho, carrots na nini.
Nilikwambia upike nini?
Ndizi za nazi.
Hizi ndio ndizi za nazi Eva jamani. Oneni hicho pikiwa. Hizi ndio ndizi za nazi jamani, eti mtu kapika ndizi za nazi, kaika ndizi na nazi jamani. Yaani huko kwenu ndio mnavyopika hivi? Kwa hiyo wewe hizi unaweza kula? Hizi ndizi unamenya, unamenya na hizi nazi unakuna na hizi nyanya unamenya pia. Ona umeweka vitunguu vizima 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 jamani. Hivi kweli jamani Eva, hivi vitunguu vizima na manyanya na manazi. Kweli kabisa? Sio eh. Ndio nini sasa?
Alright, bado tunaendelea na hii news kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi ni time ya mastori ya town.
Yes, weekend hii pale Club Maisha wasanii walikuja pamoja, wakamkumbuka the rap legend himself of course, miongoni mwa wasanii wakali wa hip hop na rap ambao wameshawahi kufanya hapa Tanzania.
Yeah.
Rest in peace Albert Mangwair Kaobama.
Albert Mangwair.
Palikuwa pana keki kakatwa pale na wasanii pamoja na mashabiki ambao walikuja kusupport of course party nzima ya kumkumbuka Albert Mangwair.
Yeah, sure.
At the same time TID pia naye alimzungumzia rafiki yake.
Yes.
Ukiangalia BET Awards each and every year, you'll see R. Kelly performing with Chris Brown in one track. You know what's that supposed to mean? Wenzetu Wana appreciate and they really, really, really respect the legacy. If it wasn't for the Ngwair, huyu jana anaimba nani? Country Boy, anaimba kama Mangwair. Who's that the guy? Anaimba kama Mangwair. Nani? Stu Stereo. Anaimba kama Mangwair. It's like everybody sing like Mangwair, man. Why can't we give Mangwair respect? This is what I'm trying to do, man. Leo tuko tuna celebrate birthday ya Ngwair. This is our usual routine for Rada Entertainment. Collaboration with everybody ambaye amefanya kazi na Mangwair. So we always acknowledge his birthday, his birth date. That's what's happening tonight. So we have arranged a party kwa ajili yake. We cut the cake. We call a few celebrities who support us. Not like everybody else come to see Ngwair. But you know what? Ngwair is a special guy, man. You don't need everybody. You don't need a lot of special people. Kwanza, there's a few special people.
Kianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema ooh, she got it one.
Yes, bana, miongoni mwa stories ambazo zilitrend sana hivi karibuni kuhusiana na TID Top in Dar ni video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha akimpa denda zito sana, mwana akimpa busu la dunia nzima Marian Queen, yule msanii ambaye alikuwa anafanya naye kazi chini ya Rada Entertainment.
Busu zito. Na baadaye akaja akatoka yule Marian. Yes. Sasa busu hili ndio limekuwa limeleta tatizo, kwa sababu kama wiki mbili zilizopita tena tuliona kwamba I mean, TID alikuwa na mdada mwingine tena kitandani. Sasa na huku tena vipi?
TID is a playboy. I'm a playboy.
Yes.
Anyway, TID amezungumza kuhusiana na hiyo video clip.
Wewe unajua tatizo lako moja tu. Unataka kujua vitu vya kwangu vya personal. That's my personal life, man. It's got nothing to do with your music. Kwa sababu wewe unataka, come on, this is Mike, angalia utanipasua baba.
Lakini ulipandisha kwenye mitandao huko.
Mimi nimepandisha.
Nani
It was her. By the way, she's a very respected woman. I love her. I love her the way she do her music. Hivyo, napenda. I love the courage she have. She's good woman. Hata sometimes nikilewa I can kiss her because she's cool woman. I don't kiss bad. Oh, yo, yo. Can I look behind? Your cameraman is so close. Anaweza akanipasua. Wait, don't.
Saa langu la mwisho tu, labda ambao wamekudisi wewe kukuona na Marian Queen, wakasema TID bwana, mbona handsome boy nini na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo unavifanya, wamekudisi, wengine wamekutukana, unapenda kuambia nini? Hilo tu tumalizane.
Me, I don't diss nobody. I don't diss nobody because you know what? I love Marian Queen, man. She's a woman and a half.
Wanaosema sose
Please don't let gay people sing my song, man.
bwana wewe.
Happy birthday. Ingawa alikuwa hajai kuonana na Ngwair toka azaliwe. Piga kelele kwa Ice Boy.
Yes, bana, miongoni mwa wasanii ambao wana historia ndefu ya kupatana na kugombana
Ni Dudu Baya pamoja na Mr. Nice.
Dudu Baya, Mr Nice, na basically unapomhoji Dudu Baya chochote kuhusiana na Mr Nice lazima utapata kitu.
Aha.
Umeona bana?
Lazima kwa kama bado hivi kinaendelea, right?
But anyway, bado hao wawili hawajapatana. But anyway, tulikutana bahati nzuri na Mr Nice ambaye hivi karibuni ulipata taarifa kwamba alikuwa ametimuliwa Nairobi kutokana na matumizi makali ya pombe, lakini pia kwamba alikuwa anahitaji ukaribu na marafiki ili aweze kumsaidia kuondokana na tatizo hilo.
Yes. Pombe, yes.
Na Mr Nice anathibitisha kwamba bado anaishi Nairobi, bado ana makazi Nairobi. Umeona bana.
Sio kama watu mnavyosema kwamba ametimuliwa na vitu kama hivyo hapo.
Lakini pia amesema tuache kumsikiliza sana Dudu Baya. Dudu Baya amechoka jamani, au sio?
Kwa hiyo Dudu Baya naye anahitaji msaada.
Ndio anavyosema hivyo. Ndio anavyosema hivyo Mr Nice leo kwenye ENEWZ.
Mambo na kupigana na nini, alinifuata kwa jukwaa, wala haina haja kuniuliza, kila mtu anajua kwamba Dudu Baya aliwahi kunivamia kwenye jukwaa akanipiga ile kutafuta kiki, lakini matokeo yake badala ya ile kiki kupata Ikawa ndo kabisa ilimwangusha. Sasa hivi hata sijui anakaa uchochoro gani, lakini pia napenda kumpa salamu nyingi na napenda kumwombea Mungu abadilike, amekuwa mtu mzima sasa, afanye music kama bado yuko kwenye muziki, afanye muziki. Muziki sasa hivi ni biashara, muziki unalipa. So unaona alinipiga mimi sawa, lakini akawa amewapiga wengi kwa sababu watu wengi wakawa wanamuogopa sasa hivi kumuita Dubai, anakuambia yule mgomvi bwana aisha kumpiga hata mwanamuziki mwenzie. Kwa hiyo amejengewa nini hiyo kovu, bado ni gumu kulitoa, lakini inabidi ajitokeze afanye muziki, na mimi niko tayari kumsupport kwa sababu hata pesa kumsaidia Dubai nayo najua hayuko vizuri, kwa hiyo mimi naweza nikamsaidia. Yes.
Bwana, hivi unavyoniambia.
Yep. Yeah, ukimleta hata hapa nitamsaidia kama ata visharti na masharti na vigezo akikidhi, mimi nitamsaidia tu, ambao anasaidia wengine huko niliko, hata inaweza kumsaidia pia. Yeah. Mwambie Godfrey Tumaini mambo yamekuwa yamebadilika siku hizi, tena ngumi atampiga nani? Magufuli atamfunga. Kwa hiyo lazima kidogo abadilike, aendane na wakati, awe mpole tu. Wao siku hizi hata wezi wanachomekea, unakuta wamevaa suti lakini still ni wezi. Unaona, kwa hiyo lazima abadilike. Yale mambo ya kibabe siku hizi hakuna. Unaona bwana, mimi napenda sana kufuata skills za mwana hip hop mmoja wa hapa nchini, mkongwe, Kalapina. Huyu Kalapina mimi namuadmire kwa kitu kimoja tu. Yuko very smart, lakini ni hardcore hip hop. Sasa unapokutana na mtu kama Dudu Baya anajifanya ni wagumu sijui nini, wagumu kupiga watu baa, kupiga wanawake wa watu, wasichana, kupiga wahudumu baa au kunywa silipi. Hizo sio skendo nzuri. Angebadilika kidogo ingeweza kumsaidia. Kwa hiyo abadilike, huo ndio ushauri wangu kwake, lakini pia namkaribisha Kenya, na nadhani si Wakenya wote kwamba watakuwa hawampendi, lazima wanampenda, lakini akija kule sio kama Tanzania, apunguze bla bla nyingi, watamletea shida. Wakenya hawatishwagi nyao. Yep.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere.
Right, bwana, leo ENEWZ imetinga mpaka kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania na tumekutana na msanii wa kiume ambaye pia anafanya vizuri sana katika tasnia hiyo. Hapa namzungumzia Rado.
Yes, Rado kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anajibu mashambulizi. Basically, sio mgeni kusikia zile kauli za wasanii kutoka kwenye Bongo Flava kuhusiana na wao kuzungumzia mapungufu ya wasanii wa kike kwenye Bongo Movie.
Yeah, wasanii wa kike, yeah.
This time Rado anasema pia kwenye Bongo Flava kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao ni wahuni.
Yeah.
Anasema pia kwamba tasnia hiyo ya Bongo Flava kwa sasa inaongoza kuzalisha wasanii wa kike ambao ni wahuni na masela pia. Tuko na Rado kwenye ENEWZ.
Si vizuri kuuliza swali baada ya kuuliza swali, lakini wewe unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava?
Unaniambia mimi tena au unaniuliza?
Ndio maana nimesema si vizuri kuuliza swali baada ya wewe kuuliza swali, ila wewe unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava?
Unasema
Wewe unaona ama unahisi kuna mwanamke wa kuoa kwenye Bongo Flava? Unionyeshe tu mmoja kwamba huyu anastahili kuolewa au ni wife material.
kuna kina Snura,
Snura ni Bongo Movie.
niko kwenye Bongo Flava pia. Aya, sawa. Kuna wakina Mwasiti.
Sasa mbona hawajaolewa? Sasa unacheka nini? Mimi nakuuliza mbona hawajaolewa? Mimi naomba nikwambie kitu kimoja labda ndugu yangu. Sio, hakuna sababu yoyote ya sisi wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava kuingiza marumbano yasiyokuwa na msingi. Lakini ifike stage Tanzania na wanamziki wajue brandi ya tasnia yoyote ile Tanzania inatengenezwa kwa kupitia mgongo wa Bongo Movie. Bongo Movie ndio ina create those models ambazo wao wanawatumia kwenye video zao, as a video queen na whatever. Umeelewa eh? Ukiangalia uzalishaji wa wasanii kati ya Bongo Flava na Bongo Movie, Bongo Movie wanazalisha wasanii wengi sana wa kike kwa mwaka kuliko Bongo Flava.
Yani kwa maana hiyo unataka kuniambia mimi sasa hivi nimfuate yule nani juzi aliimba nyimbo ya mama ndo nifunge naye ndoa?
Nani wewe?
Aliimba nyimbo sijui mama kafanyaje, ana rap msela kabisa, ndo nimuoe.
Chemical au nani?
Ndo Chemical huyo? Ndo nakuuliza, yani ndo huyo ndo nimuoe Chemical? Yani unajua, yani Bongo Flava inazalisha masela, sisi tunazalisha warembo, ndo shida iliyopo. Yani sisi tunazalisha yani warembo ambao ndio wao wanawategemea kuwatumia kwenye videos na sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini wao hamna mtu anayemzalisha, wanazalisha masela tu. Yani hajulikani huyu ni mwanaume huyu ni mwanamke. Kwa hiyo waheshimu tasnia yetu, na wengi wamekuwa wakitumia Bongo Movie kama sehemu ya wao kupata umaarufu. Mimi sijawahi kumsikia msanii wa Bongo Movie anafikiria eti kuhusu mwanamuziki wa kike. Wao ndo wanaona huku kuna maua, sisi tunamiliki bustani. Kwa hiyo wao na adabu na discipline, especially watu wanaopenda kuiongelea katika mlengo tofauti Bongo Movie. Yaani kutoa Chemical, mwanamke ambaye naye simuhesabu kama ni mwanamuziki, ila naanza kuona pengine kwa nguvu anazozitumia kwamba pengine akawa mwanamuziki mkubwa sana, ni kuanzia Bongo, East Africa na mpaka nchi za nje, labda Gigy Money. Ndio mwanamke ambaye hata nikiingia kwenye Instagram account yake naweza nikalike hata picha mbili, kila nikiingia nikalike pap pap Gigi, kwa sababu anani inspire. Yaani huyo tu mmoja. Sasa huwezi kusema Gigy Money mmoja ukawafananisha na Bongo Movie ambao wako zaidi ya 500,000 Dar es Salaam tu peke yake, ambao kila unayekutana naye ni pini imesimama.
Kwa Gigy Money anafaa kuwa wife material?
Siwezi kujiuliza hilo swali mara mbili nikipata hiyo nafasi.
Kwa maana gani?
Nampenda vibaya sana
Gigi sio msela yeye, sio?
Gigi. Anabadilishika, yani yuko kike, unajua, yani yuko kike, yuko sexy. Unajua hao wengine ni masela, yani unajua wewe hujanielewa. Yani hao wengine ni wanamuziki, lakini jinsi walivyokaa, yani sawa ni wanawake, sikatai, ila walivyokaa yani ni masela, yani kuanza kuwaza, yani kuanza kuwa naye, yani unawaza, unachukua muda mrefu sana. Lakini Gigi ukimuona tu unashawishika. Unajua kuna vitu vingine mwe mnasema kweli jamani.
Gigi na Mwasiti, nani wife material kati yao?
Unamaanisha nini?
Nani ambaye unaweza ukakaa naye ndani?
Nimeshasema Gigi, unataka niseme mtu mwingine tena? Nimesema Gigi.
Asante sana.
Karibu sana, ila nataka tu niwaambie Watanzania kwamba Jumatano Bei Kali itakuwa iko mtaani.
Asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Kama kawaida, sasa hivi ni time ya mastori ya mbele. Bwana Yemi Alade naye ana dukuduku lake la moyoni ambalo amekaa nalo kwa muda mrefu, sio akaja akaona kwa nini niendelee kukaa na kitu, ngoja nikitoe. Sarkodie kamfanya nini Yemi Alade?
Yes, it's crazy pale ambapo wasanii ambao ni A-list Africa wanaombana kolabo alafu wanasumbuana.
Alafu unambania mwenzio
Umeona bana? Yeah, so basically Yemi Alade amekuwa akiomba, akihitaji kolabo kutoka kwa Sarkodie ambaye ni Mghana kwa muda mrefu.
kutoka kwa Sarkodie.
Kupitia interview aliyofanyiwa, Yemi Alade ameonekana kukasirishwa na kuumizwa sana na kitendo cha Sarkodie kumkwepa kufanya kolabo zaidi ya mara tatu.
Na kuumizwa na kitendo hicho. Really?
Yemi Alade anasema kwamba anaweza kahesabu nchi tatu ambazo timu ya Sarkodie na timu yake wamekutana na kudiscuss kuhusu kurekodi kolabo, ila kila inapofika muda wa kuingia studio Sarkodie anakuwa haonekani, kitu ambacho Yemi Alade amesema kwamba ni very unprofessional.
Wamekutana. Oh.
Umeona bana?
Yes, kwa sababu kama hauhitaji kitu it's better useme.
At the same time anasema kwamba sio tu kwamba jamaa ameonyesha unprofessionalism kwenye kazi, only that pia jamaa ameshindwa kumwomba msamaha baada ya kushindwa kufanya kolabo naye mara tatu. Jamaa ameshindwa hata kumtumia text na kumwambia samahani, labda nilikuwa na kitu fulani na kitu fulani kiliingiliana, na maana nikashindwa kutekeleza kazi yako.
I'm sorry. Ndio maana akashindwa, yeah.
Na mwisho wa siku Yemi Alade anasema kwamba inavunja sana moyo kumuona msanii mkubwa kama yeye anamwomba msanii mwingine mkubwa kama yeye wafanye kazi ili kuleta nchi Afrika pamoja kama Ghana na Nigeria.
Alfa Ghana na Nigeria,
Alafu msanii huyo hatoi ushirikiano. Nikufahamishe kwamba Sarkodie Yemi Alade pia amesema kwamba hawezi akaingiza ile swala la yeye kwa sababu mimi bwana ni mwanamke, ndio maana hataki kufanya kazi na mimi, kwa sababu Sarkodie ashafanya kazi na Tiwa Savage, ashafanya kazi na Shay Shay, lakini pia ameshafanya kazi na msanii mwingine wa kiume kutoka Nigeria, Patoranking.
Ah, no.
Umeona bana eh?
Yes.
Umeona bana? So Sarkodie sio mgeni kwenye kufanya kazi na wasanii wa Nigeria.
Yeah.
Only that kama anambania Yemi Alade collab hivi.
Eh, yani yeye tu hataki. Labda naona nitabona kama nitamuongezea hivi.
Alafu Yemi Alade ana taibu. Kanyima collab aenda kusema kwenye redio.
Better to say kuliko kukikeep kwenye moyo wako. Hata kama ningekuwa ni mimi ningesema inauma, amenichukuliaje? Na kati mimi ni msanii mkubwa babu.
Ah, hivyo bana, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV.
Hata ukinyima kolabo nasema.
Ah, sasa collab gani unakunyima?
Kolabo la muziki.
Ah bana, poa poa.
Wode wo ho, and it no be money, no be hype. Omo a mo pɛ wo Davido, Lamide ne Ice. Finally, na wobɛkye makoma like the Holy Ghost.
Yes, it's time for your favorite segment. Muda huu ni Cheche, right?
Yes, ni Cheche. Leo tuko na TID.
Chidi Benz pamoja na Aslay tumezungumza na mashabiki wao, umeona bana, die hard fans, kuhusiana na jambo gani ambalo basically lilawakera katika hawa mastaa wao ambao wao wanawapenda.
Msanii nampenda ni Aslay. Kitu anachoniboa ni kwamba staili yake ya uimbaji kwamba abadiliki.
Nampenda Chidi Benz. Ana rap vizuri, anaimba vizuri, ila ni mgomvi.
Nampenda TID ila sipendi tabia yake ya ukorofi, ananiboa, anapenda sana kupigana.
Yes, bana, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tuna show shout out za kutosha kwa Catherine na Ibrahim Hussein kutoka hapa Dar es Salaam. Ni washindi wengine ambao Jumapili hii weekend hii wameweza kuondoka of course na mkwanja mrefu kutoka Tatu Mzuka na kufunga mwaka 2017 with a bang.
Yeah.
Unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao ulipromise watu bana, mimi kabla mwisho wa mwaka huu nitakuwa nishanunua bodaboda, bajaji, gari, nitakuwa nishalipia kitu fulani, alafu bado mpaka sasa hivi hujafikia hayo malengo.
Licha hata ya kupromise, inawezekana usha plan vitu vingi sana, lakini unaona kabisa mwaka unaisha alafu hata kimoja hujaweza kukitimiza.
True that. So of course watu kama hawa ambao wameshinda, namzungumzia Catherine na Ibrahim pamoja na Moses Urio kutoka Arusha, wote hawa wameweza kujishindia pesa kutoka Tatu Mzuka weekend hii. Nafasi bado ni kwako na nafasi kubwa sana ya kushinda. Anza kwa kucheza Tatu Mzuka, anza kwa shilingi 500, unachagua option ya kulipa bill kama unatumia Airtel au Tigo, lakini kama unatumia Vodacom basi ni option ya kulipa kupitia M-Pesa, huduma yao ya pesa, na unaweka namba ya kampuni au namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111, unachagua namba zako tatu za bahati, alafu unaandika EATV, na baada ya hapo unaanza na shilingi 500.
Yes.
Huwezi kujua shilingi 500 ukishinda mara 200 itakuwa ni kiasi gani, au unaposhinda 1000, 2000 au 3000 unaweza ukacheza kiasi chochote katikati ya shilingi 500 na shilingi 30,000. Leo play and win ni mwanzo wa wiki, cheza na ushinde Tatu Mzuka. Mimi naitwa Sam.
Yes, hapa anasema anaitwa Mary, anatokea Buza, anawapa hai wote wanaomfahamu, anawaambia hello five. Alright, hapa anaitwa Junior Lamek, anasema hello five kwako Suri baby. Anasema mama yake pia kipenzi Judith Ibrahim na ndugu zao wote na wanautakaso. Hello five, kamalizia kwa kusema hivyo. Alright, so mwingine anasema hi Suzy, mimi namwambia hi. Anasema hello five yake iende kwa mdogo wake kipenzi Martha na wote wanaoangalia EastAfricaTV. Hello.